To be honest, after I posted that video, I didn't really think much of it. But now when it started trending, I was like, ay, ama amekasirika. Unajua, nilipatwa na hiyo woga. So as per now, sita communicate bado. But for sure, I really want to do that interview. But as per now, I still have the number, but I have done nothing with it because I think after,
What's happening, YouTube, and welcome back to my channel. Case you're new here, mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida, mnanitafuta hamunipati, nimerudi watu wangu, na leo tuko hapa ni Jomo Kenyatta International Airport, ndio nasikia Msupa ni kama anafly ama rada ni gani, but usijali mtu wangu, itakuwa ni amazing sana. So this lady unamuona hapo hivi, najua ni mtu ametokea kwa status yako, ametokea Twitter, ametokea Instagram, mpaka kuna kwanga na Snapchat.
Snapchat iko lakini si watu wako Snapchat.
Ni Snapchat za what those? Anaitwa Liz Jackson. Of course, kama umekuwa mtu wa mtandao, it's not the first time you have heard of her. Hey, unajua maichi zinanikanyanganga.
Ha. Ha ha.
Ni kamba sasa ha ha hu, hu, hu. Sio mara yako ya kwanza kumsikia, but ametrend a couple of days ago, 2 ama 3 days, depends unakaa country gani mtu wangu, unaona. And ni video ambayo iliweza kwenda sana akiwa na Daktari Alfred Mutua wa kule hivyo Machakos, ama ukipenda the CS for
Sports.
wewe Foreign Affairs. Liz Jackson, unaangusha mtu wako wai. Nilikuwa najua ndakupata, nilikuwa najua ndakupata.
Najua ni foreign affairs, sijui mbona nimesema sports because nilikuwa nafanya hizo updates sasa.
Hey, hata anaweza ingia sports kweli. Okay, so tutakuwa tunabonga na yeye, otherwise Liz ugaje?
Niko poa, niambie. How are you?
Maisha inakupeleka. Mimi niko fiti. Tunafurahia tu kidogo kidogo, Mungu anasaidia. Maisha yanakupelekaje?
Hey, maisha yananipeleka poa. At least I'm ending the year on a high note. Juu nikianza hii mwaka, by the way, I was not even doing interviews. Sasa tunaimalizana na mioto. I'm happy, I'm happy.
Saizi, hebu niambie tu kwanza, I want to feel like I'm in your shoes. Kuchoka kuenda kutomoka hapa kuenda hapa, like are you getting people are noticing you much more sahi?
Yesterday nilienda kwa supermarket, nilikuwa nalipa. Then mtu akaniita Liz Jackson, nikaturn. Afu akaniuliza, "Ehe, gava iko aje?" Alafu jana kuna msee alinisalimia tukiwa kwa traffic. Nilikuwa nimeloa window. Alikuwa kwa matatu Inex, alikuwa anagonga gonga kwa dirisha. So mimi nikimwangalia nashangaa huu ni nini? Kaniambia, "Nimekuona, nimekuona." As in it's wild, it's wild, it's wild.
It's amazing. So, kuna mtu ajui Liz Jackson ametokea wapi? Kuna mtu tu anadhani wewe ni dem tu ulipata chance ukaingia State House ukapatana na CS manamba pale kidogo kidogo, after hapo hatujui kule. But Liz, wewe ni mse umekuwa na journey mrefu na mimi ni mtu nimekuona kutoka kitambo. Na hadi nakumbuka this year there's some point like kulikuwa na feel ni kama you want to give up and stuff nini na nini. Can you like take us back kidogo, Liz alianzia wapi ndio sasa ukakuja mpaka ukaingia kwa hii mambo ya media?
Liz alianza 2019.
2019.
Hiyo time Gengetone ilikuwa inavuma and I really wanted to get into the industry, but sikuwa na any like I was trying to figure out nitaingiaje. So nikajiambia nitakuwa vixen. But sikuwa nafanya vitu mbaya, but to just appear on the camera, network. So nikaanza kuvixen. Nimefanya ukienda pale Gengetone, by the way, ukiangalia vizuri utaniona. So hiyo at least nikaweza kunetwork na wasanii na watu wa media. Namba zangu zilikuwa zina grow but kidogo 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 kidogo.
Kidogo kidogo.
So nilikuwa naenda hizo shoots, nalipwa 500 yangu, naingia kwa studio napiga picha ya IG. As in I was struggling, to be honest, I was struggling. 2020 COVID ikahit. I did nothing, completely nothing in 2020. 2021 nikaanza ku create content. I love traveling a lot, so I used to do a lot of travel content, but still nilikuwa na feel I should be a host kwa red carpet, like kulikuwa tu na hiyo push, but sikuwa najua nifanyaje. So on one night Nilikuwa tu naangalia tu media channels zenye zinaweza kuwa na opportunity. I came across SPM, by this sikuwa najuanga SPM. Then kufanya research yangu nikapata CEO wa SPM ni Eddie Butita. Do you know what I did? Nikasema juu ni celeb na napatanga DM mingi, nitaweka alarm 1 a.m. ni mDM ndio akirauka DM yangu ikwe hapo juu. Na strategy, commentator, akili, akili, akili mtu wangu.
Ni akili kidogo, man.
So nikam DM. He replied 6 a.m. on that morning and he akasema, I share my number, someone is going to get back to me. So I was called for an interview. Thank God I passed the interview. Na hivyo ndio nimeingia huku kwa media, but ilikuwa challenging, siwezi kudanganya, cause nakumbuka wase, kuna siku nilikuwa na commentator nikamwambia mimi hii kitu haiwork. By the way, I was feeling so drained na hata silali, niko events, niko huku haijipi, nilikuwa hadi na give up. But I remember, commentator, you told me very well, prayer works, prayer does work. Then kutoka hapo what happened? Yeah, nimekuwa tu nikipush nikipush, nikaanza kufanya State House events. By the way, I did the inauguration of the president in Kasarani. That one, by the way, there's a video that trended of my colleague Miss Kithinji akisalimiwa na William Ruto. And mine, there's a video of mine, watu hawajui by the way. Tuliingianga Kasarani very early in the morning, like at 4:30 a.m. So juu tulikuwa, unajua, the stadium was packed. So when the two of us were walking into the stadium, people were cheering. Unaona?
Nyinyi wawili.
Sisi wawili walikuwa wanacheer, hatujui walikuwa wanacheer nini, but they were cheering. So when I posted the video that day, it trended on TikTok alone. Haikutrend huku kwingine. So now sasa hii ya State House ndio sasa ilinishtua kabisa, ilinishtua. Yeah.
Okay, sasa Liz, tumeingia sasa media, tumekuja SPM Buzz, but ya Mungu Butita amekuja akajibu DM. Like sasa unajua umeturukisha, nikaingia, it has been amazing, but you want to know. Did you want, like, ukigrow up, okay, najua ulikuwa unataka maybe kukuwa social media person and stuff, but did you see yourself in a place una interview watu wakubwa?
No, actually, I wanted to be a pilot, but we were poor. We could not afford school fees. So nikaendanga JKUAT kufanya tu course ingine. By that sikuwa najua hiyo ni course gani. Nilifanya tu piki piki ponki pap. Nikajipata sijui nikifanya project management, but I never imagined that I would ever do interviews, ask the president a question, 'cause mi ni mse nimekaa ushago. My younger years nilikuwa naishi ushago. Nilikuwa naongea Kikuyu peke yake, sikuwa najua hadi Kizungu. Nimekuja Nairobi, nimejifunza Kizungu, Kiswahili, and for me to stand in front of two presidents and ask them a question in English, hiyo I think that's my biggest dream ime come true. I never imagined, but one thing I knew for sure is if I kept pushing, itajipa, itajipa, na naona inaendelea kujipa. Yeah.
Love to see it, lads. Love to see it. Unaingia hapo unaweka comment, amen, work hard, work hard, na vitu zinakuwa fit. Okay, Liz, now ushakuja, unajua kuna time wasi walikuona, oh, sijui umetokea crush wa Trio Mio and stuff. Story kaenda sana, watu wakaongea. Jadi ukiangalia kwa video yako ya jana, hata si huyu ndo alikuwa na crush ya Trio Mio? He? Kumbe God ana work, God did it. So nataka tu kujua like hii time ya Trio Mio usha get past that crush na saizi mambo iko aje?
Nilisha move on. Hiyo ilikuwa one year ago. One year ago, eh. Nikiwa nikiishi huko Juja kabedsitter fulani tu kakona nne. Eh? Hey, it's na kina Mungai Eve manze. Ati tulikuwa tunaishi Juja. Yani ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. I'm over it. I'm over it, commentator. Yeah.
Ushachomoka huko?
Mimi sahi leveling up. Nime level up.
Una level up. Okay, sasa hapo hivi State House sasa. Liz, kitu watu wanauliza sana ni like how did you guys like get that chance kufika hapo hivyo kwa State House juu unaonanga mostly I think those people in the government, they consider sana mainstream media. Utapata kwamba ni shughuli inapigwa na watu wa KTN, Citizen, NTV and stuff. Sisi watu wa online hatujaingia sana huko hivyo kwa mambo na siasa because audience yetu iko build different mambo na showbiz. Like for you guys, si mara yako ya kwanza, si mara yako ya pili na itakuwa mara yako ya mwisho. Like how do you guys get that access?
So first of all, tulianza, we started with an air show. Ilikuanga the former president Uhuru alikuanga Inaitwa J Garden, iko hapo karibu na Wilson. So let me tell you something. You see, Uhuru, yeah, Uhuru, that was the first event. Like the moment you get there, unajua sisi watu wa online, simu ni equipment. Unaona? So ukiwa pale kwa gavana simu, hadi security anakuuliza unafanya nini na simu? Like you feel foreign. And then unajua unaweza feel intimidated juu hao watu wa Citizen, KTN wako na makamera kubwa, wako professional, wako na waya imetoka hapa hadi pale, uko hapa tu na simu ati una record president. So vile when we went on that day, we were very inspired. And the fact that myself I felt very intimidated nikitembea hapo, mtu anakuuliza, "Hii ni TV gani?" Ni Citizen. Ukisema hapana, anasema anakuangalia zile za mnafanya nini hapa. But we kept on pushing. Now after the first successful event, ndio sasa tukaanza kupata invites to cover the inauguration of the president, to just cover government events. It's something very different and we really appreciate it because inatujenga pia na pia inaonyesha hata ukiwa digital media, like anything is possible. Anything. Hata hiyo commentator William Ruto anaweza kuita hapo pale kesho mfanye ka interview, like nothing, like hakufai kuwa na any limiting belief. Yeah.
Kuna wale wanasema kwamba hii maneno ita happen, my friends, ama namna gani? Okay, sasa baada ya kuuliza president hiyo swali, sijui kama umeona kuna video fulani imeenda, I guess 2 days after hiyo siku ilitokea, kuna video ilifanywa na mzee mzima Andrew Kibe. Umeona?
He, neke odoe.
Eh?
Niliona, I saw someone, my mom sent it to me.
Your mom.
Yes.
Mokolo.
Mkolo akanitumia akaniambia, "What's going on here?" I watched the whole video actually. Kwanza niliona picha aliweka picha fulani nikiwa, yani hiyo tu ndio aliona aweke, lakini ni sawa.
Kaswimo pale.
I watched the whole thing and for him to take his, ilikuwa 30 minutes ama sijui ilikuwa 1 hour, for him to sit down and analyze the video, and hakuna mahali alinitusi, by the way. Sikusikia alinitusi. I was laughing the whole time. I was honestly laughing the whole time I saw it. And at least kuna mtu US amekaa chini akaongelelea Liz Jackson.
Love to see it. Kwa hiyo video Kibe alikuwa anazungumzia the CS Alfred Mutua na akasema kwamba oh, Alfred Mutua sasa amepata mali ingine ya kupita nayo. Twitter ikakuwa ni the same same case. Watu wakasema kwamba sasa unajua mzee mzima alikuwa ametulia pale hivyo baada ya what happened between him and the former Machakos First Lady Lilian Ng'ang'a. Sasa turuke tusiruke? And of course unajua kitu ilichangia hivyo ni that moment mlionekana ni kama mna exchange nini manamba manamba, na watu wanadhani the CS Alfred ndo alikuomba namba.
Hapana kuniomba namba. This is what happened. When I was asking the question, as I told you, we were the only online media pale. So unajua tu hii mainstream ingine wanauliza maswali serious. So mi nikasema, you know what, take the risk and ask an entertainment question. So like the moment nilimention jina art, he turned because he was like, "Who is this asking such a brilliant question in State House?" Because huwezi expect hawa wengine probably hawawezi nini swali kama hiyo. So when he turned, by the way, he was nodding. Nikikaa nikimwona na angle yenye nilikuwa nayo, he was nodding. Unajua? Yeah, alikuwa he was acknowledging my question. Yeah. So after walimaliza, he came to say hi to the media. But he's the only CS by there alikam kusalimia the media. Then I asked him, could we do an exclusive interview? He was like, "Sure, we can do an interview." So akasema, "You can have my number." So mimi pale na power bank yangu, kasimu kasizime, this was an opportunity for me to secure an interview. So why not take the number? Yeah.
Na nikuulize Liz, what do you think about this something in the society where like when a lady gets an opportunity kama hiyo ya kupatana na a big person, all people can think is about the lady sleeping with that person? Like, what do you think about hiyo mentality society na kwanga imeweka, like deme yote akipata na opportunity ya kupatana na msee mkubwa lazima tu aende wafanye mambo hiyo?
It's a very sad reality that Liz Jackson ilikuwa pale securing an interview, but someone has something to say about that. Unajua, and it's time to get rid of your mentality, especially madem kwa hii industry. Like hata ukionekana tu na msee, tuseme niko na commentator tunaenda kushoot, mtu anasema, "Liz Jackson na commentator wameanza ile maneno." It's so sad. But kama madem ama kama mimi, one thing is I do not let foreign noises zini disturb. As long as I know that my reason was genuine and I know exactly what I was doing by getting that number, What other people are saying is really none of my business, to be honest. Yeah.
Having met Alfred Mutua before, mimi mwenyewe ni msee anakuanga mhumble sana na ni msee I think adharaulingi anyone, like ukimu approach ni msee mnaweza kabonga. So far after ulipata his number, have you like made many, inaitwa aje, ma approachment za interview?
To be honest, after I posted that video, I didn't really think much of it. But now when it started trending, I was like, ay, ama amekasirika. Unajua, nilipatwa na hiyo uoga. So as per now, sita communicate bado. But for sure, I really want to do that interview. But as per now, I still have the number, but I have done nothing with it, because I think after, nakwambia hizo, after hizo kelele zote, commentator, pia mimi nilianza kujiquestion. I was like, wait, was this really a bad thing? Naanza kuoverthink. But I know mahali yako, he knows I really want to do that interview, and that's exactly why I asked for that number. And I will do anything to make that interview happen, for sure.
Alfred Mutua sasa anakuacha hapa hivi. Anaona msichana ulinikaribia sana ama ni nini, but anyway, what would you like to tell him na hiyo mambo, juu maybe sahii maybe ako nako kauoga, naweza nikaonekana na udem tena watu waanze kusema sijui mambo na nini na nini, ungependa kumshow nini?
Alfred Mutua, the CS. First of all, thank you so much for acknowledging my question. And something that I didn't mention is when I was asking the question, imagine I had someone laughing, commentator, when I asked the
Ngoja mtu, ngoja, mnanikasirisha wae. Nani alicheka?
sijui ni nani, 'cause nilikuwa nimesimama chini, watu wa media walikuwa na podium wao walikuwa juu. So when I asked the question, I had someone laughing and I was like, "Kai, kwani swali yangu ni mbaya hivyo?" So when he turned and started nodding, imagine I got the confidence. I honestly got the confidence. And after that, the president took like 5 minutes to answer my question. So it means my question was really good and it was valid. So thank you so much for acknowledging my question. And one thing, yes, he's humble because he came to say hi to the media. He was very easy. He said hi to everyone. And for him to kunipea namba yake so that we do an interview, it really meant a lot. Like mimi nilikuwa naiangalia na ile opportunity, yeah, I have the CS for Foreign Affairs here. Like this is my chance to get an interview. Nilikuwa nangoja niambie, talk to my PA ama follow protocol, but alikuwa hapo na akanipea tu one time. It means he's a very humble guy, and I really want to do that interview. I really want to do that interview. Yeah.
Ukam through manze daktari, ukam through uko munenge ka interview kau, au sio? Hiyo ni lugha ameelewa, si ndio? Na sasa Liz, ya mwisho ningependa you respond to something niliona kwa interview ya Kioko. Huyo interview vile ulifanya, kuna mademo amekuingililia, oh, unaongea like unaongea sana sijui nini na nini na nini. I saw such comments and I was like, okay, watu wanaongea huku maneno. Like what do you feel mtu akijaribu kuingililia like the way you address things? Kuna watu walikuwa wanasema, hey, 1 minute 300 sijui words, sijui kama poa 30 seconds ameongea sana. Like how do you feel about such stuff?
So first of all, juu niliambiwa naongea mingi na naongea haraka. As I said, mimi ni msee nimekulia Karatina Nyeri. Nilikuwa naongea Kikuyu. And for me to speak so many words in 10 minutes in English, please allow me to brag. That's an accomplishment. And then one thing, people will always have something to say. Jesus himself hakupendwa na watu wote. Unaona? Who am I? Me, mere mortal man. Of course, watu wataongea, kuna wenye wataongea out of anger, kuna wenye wataongea out of wivu, kuna mwenye tu, yani, anipendi tu for no apparent reason. Honestly, I didn't, especially Twitter, by this sikuwa nasoma comments, sikuwa nachungulia hivi, ai, naona naanza kuanalyze sijui mkono yangu ilikuwa inakaaje, nikasema But I think at this point, mahali nimefika, me being, can you imagine me being in the industry for 4 years and I blow up, hey, the fourth year, ile strength nimepata in these 3 years, absolutely nothing can break me. Yeah.
Vile inafaa, mtu wangu. Alright, so mtu wangu there umesikia kutoka kwa Liz Jackson, ama ukipenda Manzi na Restana kwenye Horror Cinema. Na basi Liz, kwa mafans wako, people like unajua obvious kuna watu wamekuja wamekuwa mafans just from that video. Hey, msee wa nduthi huku ana nangowea. So kuna wasee wengi wamekuja wakakuwa mafans wako. Like what should we expect from you? Where does Liz Jackson go from here?
First of all, expect that interview with the CS. I will do anything in this world to prove you people wrong because I really want to do that interview. Secondly, please, on my platforms, Liz Jackson, kila mahali. I create content. I love traveling. I love food. I love feeling good. And then pale SPM Buzz, red carpets, government events, tuko pale na the whole SPM Buzz team. So expect a lot, a lot from me. Yeah.
Team Kido. SPM Buzz manze. Okay guys, thank you so much for watching. Mshangae Kome anakuangaje. Kome ni mtu wa mavibes, tunapiga vitu natural. Unajua kuna mtu anaweza kuja hapa aseme "Huyu interview randa zake." Si huku tunakuanga hivyo, we are happy and we appreciate positivity. Thank you so much guys for watching. Kama huja follow Liz Jackson, do that right now. Pale TikTok, ingia Twitter, ingia Instagram, ingia crypto. Oh, okay, sorry. Alafu umfollow ni itakuwa ni amazing sana. Mimi nataka kuondoka bara siku zote. Naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida, mnanitafuta
Atukupati.
hamnipati.